Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna interview hapa imeweza kupostiwa ya Mimi Mars. Alikuwa akijaribu kuzungumzia kwamba yeye pamoja na Marioo ni kweli walikuwa katika mahusiano, lakini mahusiano yale bwana yakavunjika kwa sababu kila mmoja alikuwa na interest zake, yani walishindwa kumatch katika interest. Walishindwa kukutanisha mawazo yao yakawa ni kitu kimoja. Kila mmoja alikuwa na mawazo yake. Huyu anawaza A B C D E katika maisha yake, yule anawaza E F G katika maisha yake. Kwa maana yake hapo kukawa kila mmoja hawawezi wakaishi watu wa hivyo. Siku zote ili muweze kuishi, maana yake mnatakiwa wote muwe na lengo moja, au sio? Lakini Mimi Mars anasema kwamba yeye alikuwa na malengo yake na Marioo alikuwa na malengo yake, kwa hiyo kila mmoja akaona du, hapa bwana hatuwezi tukatoboa, kwa sababu mimi na wish nije kuwa mtu fulani katika maisha yangu na wewe una wish uje kuwa mtu fulani katika maisha yako, kwa hiyo hatuwezi tukatoboa. Mimi Mars anasema ye kazi yake ilikuwa ni yeye malengo yake makubwa ilikuwa ni kufanya mziki mpaka umri fulani. Ukishafika ule umri anaacha kazi ya mziki, anaingia katika biashara, mambo mengine yanaendelea. Lakini Marioo yeye bwana, mziki ndo maisha yake mpaka siku anakufa ndo maisha yake. Hilo ni jambo la kwanza ambalo hawakuendana. Lakini kitu kingine anasema Marioo, Mimi Mars anasema kwamba kuna kipindi ambapo atafika umri fulani atarudi kwao Arusha, aende akaishi huko milele mpaka kifo kitakapokuja kumkuta. Lakini Marioo yeye anasema kwamba ataishi Dar es Salaam mpaka kifo kitakapomkuta. Kwa hivyo ni vitu pia viwili tofauti. Marioo anadai ataishi Dar es Salaam mpaka pale ambapo kifo kitamkuta, lakini Mimi Mars anasema Dar es Salaam ni sehemu tu ya utafutaji. Yeye bwana akishapata kipunga atarudi zake Arusha kwenda kuishi huko mpaka kifo kitakapomkuta. Nataka niwasikilizishe hapa interview hii, alafu tusome maoni ya watu wanasema nini.
Sisi tuwe wapenzi, sidhani kama ni kitu ambacho kinaweza kutokea kwa sababu tuko tofauti kidogo. Hata kama wangependa sisi tuwe wapenzi, sidhani kama ni kitu ambacho kinaweza kutokea kwa sababu tuko tofauti kidogo.
Utofauti ni nini?
Mbona umetokea huko? Utofauti ni kwamba tunataka vitu tofauti maishani, na naamini ukiwa na mtu ambao ni partner wako, mnatakiwa kidogo mwe mna vitu ambavyo Yes, you understand.
Focus moja.
So our only focus together ambao vinaendana ni kwamba wote ni wasanii, we want big things, tunataka kufika mbali, tunataka kutoboa, tuende international. Lakini zaidi hapo ukienda nyuma ya hilo swala kuna vitu viko tofauti. So yeah.
Hebu tutajie hata vitatu ambavyo inawezekana mkikaa pamoja hivi hamkai sawa, ambavyo unaona kabisa kutokana na hivi mimi na Marioo we will never date.
Okay. Let's say aspects za maisha after mziki. Goals zake anataka kuwa mwanamziki maisha yake yote au anataka kuisha katikati, kuna mzozano hapo. Mimi nina yangu, yeye ana yake. Umeshanielewa? Wapi kubase familia yao? Mimi nataka ikifika umri fulani nirudi nyumbani Arusha nilipozaliwa. So kuna wengine wanataka kubaki eneo ambao wanatengeneza pesa. So things are so many. Kwa hiyo yani nikaona okay, hapa sisi tuko base zaidi kibiashara kuliko hata kama wangependa sisi tu.
So baada ya Mimi Mars bwana kuwa amesema hivyo, yakaja akasema kwamba huyu dada anataka mume wa maisha, Marioo anataka ujana. Mi binafsi namuelewa mno Mimi Mars. Yakaja akasema mimi pia nimemuelewa, anataka akifika umri fulani atengeneze familia, lakini Marioo hataki, anataka azalishe tu na kusepa. Yakaja akasema kabisa. Yakaja mwingine akasema kabisa. Mnaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba unajua wewe msichana ni mzuri sana sana, Marioo sio type yako kabisa, wewe ni mrembo mno, achana na takataka hizo. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba mwachie Paula, huyo sio type yake bwana, anajishusha. Unaona bwana, Marioo wanamuita takataka jamani, kwamba Mimi Mars ni mzuri sana, hapaswi kabisa kuwa na mtu takataka kama Marioo. Mwingine pia akaja akasema kweli ni kwamba Mimi Mars ni mwanamke klaski, Marioo yupo loko sana, ila tu katumia busara katika kujibu. Pia akaja akasema so doctor, hata mimi nimemuelewa. Naona bwana, so watu hapa wanampa maxi nyingi sana Mimi Mars kwamba ni mwanamke fulani hivi ambaye yupo classic, ni mwanamke fulani hivi ambaye yuko safi, lakini Marioo ni jamaa fulani ambaye yuko loko. Mwingine pia akaja akasema kwamba sababu za kipumbavu tu. Pia akaja akasema hata mimi sijaona sababu ya maana hapo, kwa sababu kwamba huyu dada ni mzuri, anachezewa na vinuka mkojo puu. Anasema kwamba wake up girl. Mwingine pia akaja akasema kwamba you did well Mimi Mars, Marioo sio type yako, you deserve more than that. Wewe ni mrembo sana, asikwambie mtu kitu. Mwingine pia akaja akasema kwamba sijakuelewa ila sio lazima nikuelewe. Pia akaja akasema Marioo sio type yako, ungedate naye, kwamba ungedate naye ungelikuwa umepoteza au umepotea sana isee. Mwingine pia akaja akasema hivi mimi unajielewa kweli? Marioo sio type yako ile. So hapa watu wanamwambia, wanamsisitizia sana kwamba bwana akae tu akijua kwamba Marioo sio type yake. Yeye bwana ni mwanamke fulani hivi klaski, anapaswa date na wanaume ambao ni klaski pia. Na sio kudate na wanaume watu wanasema ni vinuka mkojo. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba there is no love without cash. Watch tu. Haya bwana, kwamba hakuna mapenzi bila pesa. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.